Yes, ni kweli kabisa kwamba miaka inazidi kwenda mbele, wakati miaka inasonga, umri nao unazidi kupungua, lakini speed ya technology inazidi kwenda mbio zaidi. Na mimi ndo mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu technology kwa lugha ya Kiswahili Tanzania nzima, niite number one tech guy Snash, hashtag ya nguvu kabisa tech for Swahili. Na leo bwana, nataka nikwambie kuhusiana na hizi wireless earphones mpya kutoka kwa Samsung. Nazungumzia Galaxy Buds Pro ambazo zimetoka na ni kali kinoma noma. Kwanza nikikwambia kuhusiana na design yake, zimetengenezwa kwa material ya aina mbili, zimewekewa plastic lakini zimewekewa na material mengine kama glass vile, na zimezifanya kuwa kali sana, na zinapatikana katika rangi tatu. Ipo ambayo ni Phantom Silver, Phantom Violet na Phantom Black. Kitu ambacho ni kizuri zaidi kuhusiana na Galaxy Buds Pro ni bwana, zimewekewa water resistance. Kwa hiyo hata ukiwa kwenye mvua wala usiwaze kuzitoa na kuzirudisha kwenye cover yake, kwa sababu haziwezi kuharibika. Zina water resistance na bei yake imesimama kweli, zinauzwa kwa shilingi 460,000 na kitu hivi za Kitanzania. Uzuri ni kwamba siku zinavyozidi kwenda zitakuwa zinashuka bei. Kwa hiyo kama hiyo hela una sasa hivi, unaweza ukasubiri subiri zishuke bei ili na wewe ununue uweze kumiliki Galaxy Buds Pro. Ila kitu kizuri ambacho unatakiwa kufahamu bwana ni technology ambayo imetumika. Imetumika technology ya kipekee sana kwenye Galaxy Buds Pro na kuzifanya ziwe kali kinoma noma. Kwanza kabisa ni kwenye upande wa spika zake. Unajua, ili uweze kusikiliza mziki mzuri, huo mziki unatakiwa utoke kwenye njia mbili, kuwe na ufa kwa ajili ya bass, alafu kuwe na tweeter kwa ajili ya kupata high pitch. Sasa Galaxy Buds Pro spika zake zimetengenezwa kwenye njia mbili, kuna ufa lakini pia kuna tweeter. Kwa hiyo una feel bass at the same time pia unapata zile high pitch za sauti ambayo unaisikiliza. Zimewekewa tweeter yenye ukubwa wa milimita 6.5, alafu kuna ufa ya ukubwa wa milimita 11. Kwa hiyo kama ukichukua ile moja ya kushoto, ujue ndani yake spika yake inatoka katika njia mbili, kuna ufa lakini pia kuna tweeter kwa ajili ya high pitch. Hii imefanya kuwa teknolojia ya kipekee sana. Na kitu kingine ambacho ni kizuri zaidi kuhusiana na Galaxy Buds Pro bwana ni teknolojia ambayo imetumika. Wametengeneza katika mfumo ambao ukiwa umezivaa, hata kama unatikisa kichwa chako ama unageuka kushoto kulia, bado unausikia mziki uko pale pale. Yaani ni sasa kusema labda ule mziki umewekwa katikati ya kichwa chako, sio pembeni. Unajua nyingine ukivaa ukiwa unazungurusha kichwa unaona kama mziki unapotea hivi. Kwa hiyo hii ni kitu kizuri sana. Galaxy Buds Pro bwana zimewekewa pia active noise cancelling. Hiki ni kitu ambacho nilikiongea katika AirPod Max kama ulifuatilia clip yangu. Kuna kitu kinaitwa noise cancelling. Yaani kama ukiwa unasikiliza mziki na upo sehemu ambayo ina makelele sana, basi zile kelele za nje zinachujwa wala usikii chochote, wewe unaendelea kusikiliza mziki wako tu ambao unausikiliza. Lakini pia ina kitu kinaitwa intelligent active noise control. Hiki ni kitu ambacho mimi nimekipenda zaidi kwenye Galaxy Buds Pro. Nilikwambia kuhusiana na AirPod Max kwamba ina noise cancellation lakini pia ina active noise control. Kinachofanyika ni kwamba ukiwa umevaa AirPod Max, kama unataka kuongea na mtu, kuna button ambayo unaiminya, ule mziki unaendelea kuimba lakini unamsikia mtu vizuri kabisa pasipokuwa kuvua zile AirPods Max zako. Kwa hiyo kitu ambacho nimekipenda katika Galaxy Buds Pro, pia zimewekewa hiyo technology, lakini sasa hii imekuwa advanced kidogo. AirPod Max ukitaka kuongea na mtu lazima uplace button ndio uweze kumsikiliza, lakini Galaxy Buds Pro zenyewe hazina button. Mimi nasikiliza mziki wangu, naendelea kula ngoma zangu, nikitaka kuongea na wewe, kitendo cha mimi kuongea tu, basi ile intelligent active noise control yenyewe inafanya kazi hapo hapo, yani nikiongea tu.
Hey, how you doing?
Hi, what can I get for you today?
Can I get a shot of espresso with an extra boosted caramel and an extra shot of vanilla?
Kingine ambacho ni kizuri zaidi bwana ni call quality. Bwana, imewekewa quality kubwa sana kwenye upande wa kuzungumza. Ukiwa unataka kuzitumia kwa ajili ya kuongelea simu bwana, zimewekewa teknolojia ya kipekee sana. Kwanza ufahamu ya kwamba zina maiki tatu ndani yake. Maiki ya kwanza inakuwa imeingia ndani ya sikio, nyingine mbili zinakuwa nje. Ile ambayo imeingia ndani ya sikio inafanya kazi moja tu ya kuchuja zile kelele ambazo zinatoka kwenye sikio. Unajua ukiwa unaongea kuna sauti ambayo inatoka kwenye sikio pia. Kwa hiyo ile imetengenezwa mic ya ndani kwa ajili ya kuchuja hizo sauti. Alafu hizi mbili za nje, moja kwa ajili ya kuchuja yale makelele ambayo yatakuwa yapo nje, kama ni upepo, kama ni nini. Alafu ile mic moja ni direct moja kwa moja kwenye maneno ambayo wewe unayoongea kutoka kwenye kinywa chako. Kwa hiyo tunachuja kelele za nje, za ndani, Alafu tunapokea sauti ambayo inatoka mdomoni moja kwa moja. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba ukiongea na mtu anakusikia vizuri na wewe pia unamsikia vizuri na mnaongea vizuri kabisa. Maana hii ni teknolojia ya kipekee sana. Na of course zinakaa sana na chaji zaidi ya masaa 12 ukiwa nazo. Hiki ni kitu kizuri sana. Japokuwa bei yake imesimama shilingi 460,000 za Kitanzania. Of course inaweza kusema ni mshahara wa mtu, lakini kwenye technology vitu kama hivyo wala sio bei kubwa ukiwa wazifa unasoma. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu technology kwa lugha ya Kiswahili. Kana mimi kwenye page yangu ya Instagram pamoja na TikTok, kote huko natumia Snashtz. Asante sana.